Hata ualimu umekosa. Hatutaki hata ualimu umekosa. Tunataka kwamba nilitaka niwe mwalimu. Ualimu sio rahisi kihivyo. Soma kwa bidii, kwa sababu ualimu ni kazi yenye hadhi kubwa, umechaguliwa kwa namna iliyo bora zaidi. Na faida nyingine, Mtanzania yote popote aliposoma ndani ya nchi na nje ya nchi, amesomea ualimu, ana haki ya kuomba kufundisha. Sasa sisi tutajuaje umesoma Kenya kwamba kweli viwango vyako vipo? Umesoma Zambia, tutajuaje? Tukae basi tuangaliane ubora wetu, anayefanya vizuri zaidi hapa. Tunalizungumza hili huko mbele tutakapoanza kulitekeleza kwa walimu, mjue tunawalinda. Nyie mlioko kazini tutawalinda, tutawapigania mpaka siku ya kustaafu. Si hivyo tu, tutawaendeleza, tutawekeza kwenu, tutafanya kila lililo bora kwa ajili yenu mlioko kazini. Wanaokuja sasa kuungana na nyie wako wengi huko wanasubiri, tutachagua walio bora zaidi ili kazi yenu tufanye wepesi kwenye kazi yenu, kupata walimu ambao mtasaidiana, ambao wana viwango kama nyie ambao mko makazini. Hiyo ndio njia pekee ya kwenda, na nchi nyingine zinafanya hivyo. Sisi tumechelewa, na wakati wa kuanzisha zogo. Sasa inakuwaje? Sasa inakuwaje? Wewe usio na zogo, kama una uwezo kweli wa kuandika kimemo ukapata kazi, lazima utasikitika. Wengi huko vijijini waliosoma ualimu hawana uwezo, hawana contact, hawajui wamuone nani. Kwa kazi yao wasome, watatendewa haki, nafasi zitakuja kwa ushindani, utapita. Tusipofanya hivi, wanaofahamu Mkenda wana nafasi kubwa zaidi ya kupita, kwa sababu anaweza akasema jamani, kuna watu wangu hapa 6, naomba ajiri. Wakaja kwa Mheshimiwa Sekiboko akasema na mimi na watu wangu 3, akapita. Akaja Profesa Caroline Nombo, mimi na 4, wakapita. Wewe usiye na mtu unayemfahamu huku, umetoka kijijini huko deep kabisa, madongo kuinama na kuporomoka vile vile, wewe atakushika nani mkono? Tunataka juhudi zako zikushike mkono, zikunyanyue, uweze kujiunga na kazi ya ualimu. Pamoja na changamoto zote mlizonazo, rais wetu aliagiza, na nimeona walimu zile picha mlivyopiga, mmoja huyu wa Lindi kidogo katuonyesha onyesha anatumia kishikwambi. Hayo ni maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Peleka vitendea kazi. Hatukuamini baadhi ya watu kwamba walimu wote wapate vishikwambi. Sema kwa nini sensa ifanywe kwa kutumia vishikwambi, vikimalizika kazi wapewe walimu wote Tanzania. Na maana yake sasa hakuna namna, anayeajiriwa mwalimu lazima tumpe kishikwambi, au vipi jamani? Nashukuru negotiations zimefanywa na timu yetu, katibu mkuu na kadhalika, hata nani mnaita bando mnapata Airtel. Naamini kwamba na wengine wataanzisha mashindano kuhakikisha kwamba kweli tunapata namna ya kutumia vile vishikwambi bila kuingia mfukoni, kwa sababu navitumia tu kwa ajili ya kufundishia na kuweza kupata huduma zilizo bora. Kwa jumla yake, walimu ni kazi yenye thamana sana kwa nchi yetu.
Sisi kama bunge tunatamani kwanza kuona mazingira ya kujifunzia na kufundishia yanaboreshwa. Video fupi tuliyoiona, sitaki kuamini kwamba shule zetu nchi nzima ziko hivi. Sitaki kuamini. Inawezekana hii ni moja ya shule ambayo imechaguliwa yenye mazingira mazuri sana kuliko zingine. Sasa sisi tunaiomba serikali hii iwe mfano, hali hii iende kwa shule zote za Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatamani kuona zana za kufundishia zinatolewa za kutosha kwa mashule yote. Inawezekana yuko mwalimu anayetoka kijijini kwangu kule hajafanikiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro hiki tu kwa sababu shule yake haina zana za kutosha za kufundishia. Kwa hiyo ninatamani kwa niaba ya kamati na kwa niaba ya bunge kuihimiza serikali kuendelea kuwekeza katika kutengeneza zana zaidi kwa ajili ya kufundishia mashuleni.
Kilele cha shindano hili kilitanguliwa na mchakato mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, tulianza kukusanya na kufanya tathmini ya video. Zoezi hili lilifanyika kuanzia tarehe 24 Aprili hadi 24 Mei 2024. Katika hatua hii, walimu katika ngazi zote za shule walirekodi video wakifundisha na kisha kuzikusanya kwa maafisa elimu kata. Maafisa elimu kata waliwasilisha video hizo katika ngazi ya halmashauri husika, Na Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo furaha kukujulisha kwamba katika hatua hii tuliweza kukusanya jumla ya video 3705. Manake walimu 3705 walirekodi video na kuzikusanya. Katika ngazi ya halmashauri, tathmini ya video ilifanyika kwa siku 5 kuanzia tarehe 27 mpaka 31 Mei 2024. Mchakato huu ulifanywa na mdhibiti mkuu wa shule mmoja, afisa elimu kata mmoja, afisa elimu taaluma wa wilaya mmoja, na sifa za majaji katika ngazi hii ilikuwa ni pamoja na kuwa wataalamu wa somo la Kiingereza na wawezeshaji wa mafunzo ya somo la Kiingereza kwa kutumia mtaala ulioboreshwa wa mwaka 2023.
Ninayo furaha kubwa siku ya leo kwa kuwa mshindi wa kwanza katika shindano la stadi za ufundishaji kwa walimu wa shule za msingi hasa katika somo la Kiingereza. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati hasa kwa Wizara ya Elimu, lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa Taasisi ya Elimu ambayo imeratibu shindano hili, na zaidi sana kwa walimu wenzangu kutokea halmashauri ngazi zote hadi katika ngazi ya shule kwa kunisaidia na kuniwezesha na kunijengea uwezo katika programu ya MEWAKA. Nitoe wito wangu mmoja kwa serikali kuendelea kuwapatia motisha walimu na kuendelea kuwaboreshea miundombinu ya ufundishaji, lakini hasa kuboresha zana za kidigitali hasa katika karne hii ya 21. Matumizi ya vishikwambi pamoja na teknolojia imekuwa ni muhimu na chachu kubwa sana kwa watoto kujifunza, lakini pia kurahisisha ufundishaji kwa walimu. Kwa hiyo niseme asante, lakini pia nizidi kuipongeza serikali na kuomba pia shindano hili lisiishie hapa, bali tuzidi kuwapatia walimu motisha zaidi na zaidi.